Vikao vyetu hivi vya kuendelea na suala la bei elekezi zilizotolewa na serikali, tume imekuwa inasimamia maelekezo halali ya serikali kuhusiana na bei elekezi kwenye bidhaa zile muhimu za matumizi ya kila siku kama vile sukari, mchele kwa maana wa mapembe, unga ngano na mafuta ya kula kwa maana haya ya naita ya mchikichi, sijui palm oil, ukiachana na yale ya sunflower. Lakini pia tume pamoja na Wizara ya Biashara tumekuwa katika kufuatilia au kusimamia utekelezaji wa hili agizo. Tumekuwa tukifanya operations mbalimbali, tumekuwa tukipita pia kufanya ukaguzi, kuangalia hali halisi ya chakula katika maghala yenu na maeneo yenu ya biashara. Na tuseme kwamba tulipopita katika maeneo yenu tumekuta kwamba kuna bidhaa zipo za kutosha. Mafuta tumeona yanaingia yapo, mchele tumekuta kwanza unaingizwa upo, mafuta ya kula, sukari, alhamdulillah bidhaa zote zipo. Na hata tulipopita katika maeneo yenu mlituthibitishia kwamba nyinyi kama waingizaji basi na wauzaji labda wa jumla mmekuwa mkiuza kwa bei elekezi ya serikali, na mkafikia hatua kutueleza kwamba hata mtu yoyote ambaye sisi tunamuuzia basi lazima tunampa receipt ambayo itakuwa na bei elekezi. Lakini tulipotoka kwenu kwenda sasa kwa wafanyabiashara wale wa katikati na wale wa mwisho kwa kufikia mlaji, tunakuta kwamba uhalisia uko tofauti. Na mara nyingi ilikuwa tofauti inatokeza katika sukari na mafuta ya kula. Kwenye mchele ilikuwa alhamdulillah hakuwa na, wakati mwingine walikuwa wanauza hata chini ya bei elekezi, na wengine yani wanauza, hakuwa na tatizo kwenye mchele. Lakini kwenye sukari na kwenye mafuta ya kula ndo ambapo kulikuwa na mtiti, na tulichukua hatua kwa sababu ni amri halali, ni sheria, kwa sababu ilitoka paka legal notice. Kwa hiyo mtu anayeuza chini ya anafanya kosa kisheria, kwa hiyo tukawa tunawapa na adhabu. Na kwa bahati mbaya sana malalamiko makubwa sasa yakawa, kwa nini tunawaadhibu wale wenye wafanyabiashara wadogo wadogo wanaotafuta riski na hatuwawajibishi wale waingizaji wakubwa. Sasa na tuliwahi hata kuulizwa na wenzetu hata barazani pia limetoka swala tu juzi, pamoja na jitihada nzuri zinazofanya serikali katika kusimamia bei elekezi, je, kuna mpango gani mbadala wa kuweza kuhakikisha hizi tunawadhibiti wafanya biashara? Sasa sisi majibu yetu tukasema tu kwamba tutaendelea kusimamia sheria kuhakikisha wafanyabiashara wana comply hii bei. Na vile vile tuliahidi kwamba katika kufanya hizo operations tumegundua kwamba kuna concerns za wafanyabiashara. Kwa hiyo tuliahidi tutakaa kitako kwa kufanya mazungumzo pamoja na wafanyabiashara hususan waingizaji ili kuweza kuwaeleza yale tuliyoyapata katika ziara zetu au ukaguzi wetu, lakini pia na way forward kutoka hapa kwenda huko mbele tunafanyaje kwa pamoja, ili sasa wafanya biashara muendelee kufanya biashara, lakini na nchi iweze kufaidika na wananchi hasa wanyonge na wao waweze kupata ile nafuu ambayo Mheshimiwa Rais alikusudia kwa makusudi kabisa alipotoa ile msamaha wa ile VAT na kupunguza ile import duty Ili mwananchi apate nafuu. Sasa na miongoni mwa mambo ambayo tumegundua katika ziara zetu ni kwamba wananchi wamekuwa wakisema kwamba pamoja na kwamba tulipotembelea tulikuta mzigo mnao na mkatuhakikishia kwamba mnauza kwa bei elekezi, lakini wametuhakikishia kwamba waingizaji wauzii kwa bei elekezi, aidha wanasema ni direct au kuna watu katikati mnashirikiana nao ambao wao ndo wanawapelekea kwa bei ambayo ni ya kuwaumiza. Kwa mfano mafuta bei elekezi ni 88 ya mwingizaji, lakini hawa watu wa katikati wanasema wananunua kwa 96, 98. Kwa hiyo na yeye ndo maana anaenda anauza 110,000, 12 mpaka 20, kwa sababu anasema kwamba ananunua kwamba hiyo ni bei ya mwingizaji, na anasema kwamba wanatuhakikishia kabisa kwamba wasipotaka hivyo, maana yake take it or leave it, chukua au acha. Na wengine wakasema kwamba nawauzia lakini kwa bei, yani kama ni malkauli kwamba bwana chukua mzigo lakini gharama yake ni hiyo, mie pesa yangu niletee kiasi hicho. Tunayazungumza haya kwa lengo moja tu lile la kwamba nini tulicho kiobserve na pia kuweza tunaenda pia katika vyombo vya habari. Maana yake pia amekuja malalamiko moja kwa moja sasa, kama ni tuma kwa tume, kwamba kama vile tunawaonea wale wafanyabiashara wadogo, kwa sababu nyie wakubwa mnaoingiza, nyie ndio mnapanga bei, hamcomply na hatuwagusi. Sasa hii maana yake ni kwamba hivi vitu sisi tunakuwa tunapanga pamoja. Sasa kama kuna shida tuelezane tu, bwana, shida moja mbili tatu, ili tukishakubaliana sasa tuende katika utekelezaji. Lakini pia wanasema kwamba kwenye ile chukua au acha na hamutoi risiti. Sasa lenyewe pia ni kosa kisheria. Bodi ya mapato ndo wanahusika zaidi katika masuala ya risiti, lakini kuna hiyo wananchi wanasema hatupewi risiti, na kwa bahati nzuri haya tunapokuwa tunafanya zile operations na wao tunawapa nafasi ya kuwasikiliza, wanaenda kabisa hewani kwamba bwana, mnatuonea, kwa nini hamwakamati wakubwa? Sisi hawatupi risiti na bei wanatuuzia ni hizi, wanatuambia chukua au acha.
Kwa baadhi yetu unaweza ukaondoka kabisa kwenye biashara. Maana yake inatokezea nini ukisha kuondoka hapa? Maana yake kwamba kwenye mapato ya serikali yalikokuwa yanategemewa, mfano bwana Evergreen tuna ana some this percent, Gago Store ana this percent, Yasir Provision ana this percent, anachangia bandari anaichangia, ZRB anaichangia, TRA anaichangia, ZFDA anaichangia, kuna kodi zile za atomic nani mionzi ZBS zote tunachangia. Ataondoka huyu, akiondoka ina maana tayari ni pigo na kote mwananchi, supply itakuwa ndogo, wengine wanaweza wakamudu, lakini kuna hizo changamoto tulizozipata hapo kwenye costing structure ya upande wa sukari, kwamba si tunayo sukari imeingia godown, tulitegemea kwamba itaingia kwa cost hii, lakini kuna cost za bandari pale imekuja ikapandisha zile gharama. Hizi gharama zilikuwa hazipo. Kuna demurrage charges tumelipa, kuna gharama nyingine mapolo yetu, kuna nyingine zimeibiwa, mzigo mwingine haujafika kamili kama ilivyotakikana, lakini kwenye hesabu inatokana kama tumeingiza tani 5,000, tani 5,000 yote inapigiwa hesabu. Hilo mimi tumeliona changamoto. Changamoto nyingine tuliyoiona kwenye ile costings kwamba kuna sisi tulivyonunua tunanunua kila rate imechukuliwa rate moja dola 650, lakini kuna watu wengine wamenunua 670, 675, 680, 700. Sasa huyo 700 anakwenda kuumia, ukienda kuangalia 650, huyo 700 anaenda kuumia kwa dola 50. Unamlinda vipi huyo 700 naye anataka kuuza? Tunakuja kwenye upande wa tumesema wamesamehe tax on VAT sales. Sawa, lakini ukija kuangalia kwenye ushuru, ushuru umekwenda umeshoot. Sisi mafuta tulikuwa tunalipa 3.8 wakati tunalipa on VAT on sales, lakini at the moment sasa hivi dirishani ushuru peke yake milioni 5 ya mafuta, kuna 1.2 imezidi kwenye costing zako tayari. Sawa, umeondoa VAT on sales, lakini at the end of the day VAT ilikuwa inanisaidia kwa sababu ilikuwa napata input ya kwenda kudai.
Kwa hiyo it means ile costing yangu ilikuwa sio yote 100%. Sasa hivi ni asilimia 100 unaitia kwenye costings. Plus dumu juu nje imepanda, plus freight imepanda, plus duty imepanda. Haya mambo tunajua sisi, lakini wananchi wanakuwa hawaelewi, kwa sababu mwananchi anajua hamna VAT. Lakini ukija upande wa custom sasa, kama container ulikuwa unaiclear kwa milioni 5 mpaka go down, sasa unaenda kuiclear kwa 6.2, plus hakuna VAT tena unaenda kuiclaim. Hapa kuna changamoto, na changamoto hizi kama hazijatatuliwa, utaona kila siku hizi chaos haziishi, hazitoweza kuisha kwamba bwana bei mbona haifuatwi, kwa sababu at the end of the day lazima tule faida. Sisi tunafanya biashara, na biashara unapofanya it means upate profit, profit izae izae izae, upate capital uanze kuendelea na mambo mengine. Kwa hiyo hapo mutulinda, otherwise yani kwa muda.